Mbuya mono omwanchi omorigere itigo tokochera eyemo ase mokoruga iga ase egetuo gieto gia Senator Studios. Aiga ase rituko eria tobwate omogeni ime estudio yaito, oyio oranyare gotebia omogano oye ase esafari yaye ya obobugi gose obobugi chingero naki egenderete, because twabere tokorora ebinto bire bitato bigendete ase omotandao igoro ya omosani oyo iga. Korende rero nigo tomobwate iga iga anyare koba gotoa oborabu tomanye naki nki ekegendete ase obogima bwaye, na ngai yaikeire esafari yaye ya omoziki. Ase igo tiga mbaretere omogeni oito tobwate ase erieta Superboy Junior Enyandurie Korura.
Yo yo, what's up people, what's up people, mazee Superboy Junior hapa enyandulie kora mazee. Abantu baito bagusi na chifans chano kolo korwe nsengima. Ngoba kwani mbu yamore tuko ndani ya Senator Studios. Leo naenda kuongelelea okay, music journey yangu, mmekuwa mkiona ma stories zingine mingi. So interview tunafanya inaenda kuclarify kila kitu mmekuwaga mkiona online. Stay tuned, usisonge.
Ah, thank you so much, bro. And before we begin, at least our viewers here, they want to see and in fact they want to listen. Wajue sasa wewe ni nani, who is Superboy Junior?
Aha.
Wengi hawakufahamu, waambie.
Oh, oyo Superboy Junior enyandulie korora morimbochera karwa mogondo kanyora mukae nigaregete akaerundi agasoa irongo elianyore bukata bisete insasaba yaraseretio matangaso nsarabetete akeiga agaika nobororo kumbe bukato igobari akamobwata mukae akamoita mukae agakuria mukae agaseria mukae morimbocho kambwerere morimbocho gaita mukago gakuria mukago.
Enyandurie Korura. Anyora mokae nigaregete. Rete mokae. Morimbocho. Morimbocho.
Ya mazi, huyo ndo mimi.
Morimbocho.
Hiyo ndo ilikuwa song yangu ya kwanza actually.
Yeah.
So na at least iliniweka mahali fulani hadi mka ndo maana tuko hapa leo kuongelelea like kumekuwa vipi kutoka hiyo time.
Oh, thank you so much. And then kuna watu hawafahamu majina yako, maybe your original ama your official names, waambie tafadhali.
Aha. Official names zangu kwa ID ni Elson Osoro Badia na Superboy Junior ndo ya social media na ya muziki sasa. Hizo ndo majina zangu.
Oh, thank you so much, bro. Na maybe ulianza mziki, which year was this?
Nilianza muziki 2017.
I think that's after you've done with your school.
Yeah, after 20, yeah, I did my KCSE in 2016. So after immediately after watu wa Matiang'i wa kwanza ule eh.
Watu wa Matiang'i, eh? Ile Matiang'i alikuwa ametenda ile kitu.
Lakini alicheza part yake pia tukacheza part yetu.
Ah.
Tuko hapa leo kuongea vile kumekuanga. So hiyo ndo time nimeanza muziki 2017.
Yeah.
Kama niko college.
Yeah. Na mziki wako ulihit sana. At least unajua your songs. Sasa unaweza mziki wako na utaona watu wanacheza. Boda inaweza picha unasikia ngoma inachezwa, ukienda club inachezwa.
Unacheza nini?
So at least you did something good before the map of the Kisii County and the Kisii community mwaso, unaona?
Inacheza nini? Yeah, sure. Yeah.
And then mziki wako tumeona umekuwa ukifanya mambo mazuri, ukikuwa vizuri vizuri.
Asante, asante.
And then now at least from there there's something you have seen in your life. At least tumekuja tukaona kuna mali, there's a place where the rain started beating you, and now we want to know what is this, where is this rain coming from, and who is this bringing this rain, and how can we help you at least tulete mwavuli sasa kwa mvua.
So, okay, hiyo swali vile, okay, whatever we are going to talk here, itakuwa kuna watu watachukua illusions, kuna watu watachukua ni hallucinations, kuna watu watachukua kama delusions, kuna watu watachukua kama conspiracy, lakini hapa tunakuongea reality, like what it is, it is what it is.
Yeah. Yeah. Exactly. It is what it is.
It is what it is.
Yeah.
So okay, itamake watu wengi uncomfortable na watu wengi mtaresonate na like utafeel kitu tu, like kuna kitu utafeel vile tunaendelea kuongea, like kuna kitu.
Yeah, Superboy, let me ask you one thing. You have been a vibrant musician here in Kisii County. Ama Gaigaime Agusi.
Kweli.
And then now we see a setback. At least tunaona ni kama umepiga break. Pap. Hii ni nini umeona mbele yako ndio ukapiga break? That's what we want to see now.
Okay, break yangu ilikuja after, okay, after nilianza muziki peke yangu, ikafika nikapata timu yenye na work nayo. After nimepata timu, nikaona like timu ilikuwa na okay, hiyo time niliona like timu ilikuwa na vision different na mimi nilikuwa na vision different, so kila mtu alikuwa na vision yake, so kutoelewana ikatokea, ikakuwa like ikabidi nimerudi tena kukua peke yangu. So after nimerudi kukua peke yangu, ikaambera kongu adapt kuchaka nchipeka juu konyora na after, okay, after konyora na baine team nimerelease ma songs nini. Sasa kuanza peke yangu ikakuwa ni hard nini. Lakini sasa okay, mimi nikafikiria ni muziki imeset, nimepata setback ya music, lakini Generally life yangu, generally kwa kila kitu, setback ika come through like, unacheki hadi like hiyo ni tunaongelelea mwaka tu 2022 hapo sasa ndo tunaongelea 2022.
So apart from this group that came into your life and your career, there's other things that easily contribute to that, eh?
Yeah.
Yeah, so this group ilikuwa ni management ama?
Okay, sasa nimemaliza. Okay, hiyo ni management, tumemalizana na management. Kuna the main issue yenye tunafaa kuongelea sasa.
Exactly.
So unacheki after nimeachana na management ya kwanza, there are some people who came through, like they were acting like managers who wanted to wish me well, like na wanisupport, lakini nilikuja kulearn baadaye like walikuwa na ill intentions towards my career, towards my life, towards everything about me. So okay, after management ya kwanza, after hawa sasa wamekam, hawa sasa wamekuja na nimefikiria ni watu wako na good intention, lakini walikuwa na ill intention. Hiyo time sikuwa najua like mbona walikuwa na plan kama hiyo, unacheki. So with the time, okay, tukakaa nao wasee, tukakaa nao, mi najua ni wasee wanaenda kunisaidia, lakini the more tunaendelea kukaa nao, nika realize ni watu fulani kuna kitu wamemulika, like nikaona tu like kuna kitu wanaona kwangu, lakini si hii kitu wanasema music like wanisupport, unacheki. So nikaanza ku okay, nikaanza kuona like mbona ina feel hivi, like naona tu after tumezoeana zoeana, nikaanza kuona ni kama wasee wananihumiliate na wewe, wananifanya ni feel niko mdogo, wananifanya ni feel like wananifanya nijichukie in short. So nini ina happen? In short, nilipatana na wasee walikuwa wanataka kunimanage, kumbe walikuwa ni wasee wa cult, wasee walikuwa wa dark forces. Walitaka star yangu na kudestiny swap na mimi, ndo like okay, walifanya to some extent ikuwe success. Like kama muliona time fulani napostiwa kama nimechizi nini nini, like nikajua ni wasee wako na good intentions, lakini ni wasee walikuwa na plan behind whatever nilikuwa nafikiria, like ndo walikuwa na, it was a sort of a cult like so like na wasee ni watu walikuwa like ni cult yenye imetumwa na mtu fulani, like huyu boys kuna kitu ako nayo, jaribu kufanya nini.
It was sort of a cult.
Okay, hiyo kitambo sasa, unajua sasa tunaongelea kitambo, tuko 2025.
Yeah.
Hizo vitu zilikuwa zinafanyika, like kuna vile mtu ange destiny swap na msee mwingine, like ungechukuliwa kitu yako na mtu mwingine akupe kitu yake yenye ilikuwa useless. Like
So that thing happens kwa wasanii hapa wa Kisii.
it happens. That is why unapata msanii ametoa hit song, after some time msanii anaisha, like unashangaa like okay, anaweza kuwa anatoa mangoma bado like azipigi kama vile alikuwa na, si Kisii peke yake, dunia mzima entertainment industry.
Sure.
Hiyo ndo kitu ina happen, like hata kwa radio presenters, kwa media personalities, comedians nini, mtu akiona like huyu mtu ako na influence, influence ni star, na star ni inamulika destiny yako, anaona like huyu mtu ako na kitu fulani great. So kuna vile walikuwa wanafanya rituals fulani dark ku destiny swap na wewe, wanakuwa wewe, wewe unakuwa wao. Okay, wanakuchinchia kitu yenye unacheki. Okay, kuna demo anaitwa Star Chepet, kama unamjua actress.
Yeah.
Kitu alifanya Star Chepet ikakuwa success, ndo alikuwa anifanyie, lakini ika backfire.
Oh.
So alikuwa like unacheki.
Yeah.
So okay, na mimi okay, hiyo kufikia hiyo time mimi sijui like nini inaendelea, lakini wase like nilifika time fulani like okay, nikaanza kuuliza, lakini si kuna Mungu mwenye alifanya tuna exist, mbona okay, yeye anakuanga akumfair, anapenda watu, mbona afanye hivi na hivi na hivi bro? Nikaanza kuingilia like okay, acha sasa. Sasa mimi nikaanza kufocus na kanisa sana. Nikaenda, kuna kanisa nilienda, sasa niende kuombewa star yangu irudi. Lakini nikapata buda after kwanza nimeenda kanisa bado like nikapata ndo ilikuwa more wazi sasa, like nikakuwa like hata sijijui mimi ni nani, like niko tu hapo tu, like niko empty, unacheki.
Like sasa umeenda kanisani after you have discovered that there's something happening in my life and now the only solution I need is God.
Kuna vitu ni church ni God.
Na umeenda kanisani and then you got it is becoming more worse.
Nikapata ni worse worse, ehe.
Yeah.
Buda nikasema lakini okay, Mungu alitoka. Sasa nikaanza kujiuliza tu maswali, Mungu God, where is the God in time unapitia hizi vitu zote hadi okay, unaona hizi vitu zote hawa si walitumia people around me, my friends, some family members kufanya hizi mavitu zao juu.
You must ask where is God now. Okay, can you tell us some of the things zenye ulianza kuona zimekuwa ni changes kwa maisha yako yenye ukaona, hey, there's something now wrong with my life? Yeah.
Okay, ilifika ni kama nafuatwa kila mahali naenda, na Kila mahali na step na feel ni kama kuna watu wananitarget wanifanye ni feel mimi ni mdogo, like wananihumiliate.
You just insecure completely.
Niko insecure na conversation mtu anaongea hapa naweza feel like okay, ni hao watu wa hiyo timu walikuwa wanajaribu kunifuata, like wa feel wamenifinya kabisa, nimefeel like mi nimejichukia, nime give up, like ah, unacheki.
Yeah.
So nikacheka, mbona hivi hata home. Okay, in short nilikuwa nafuatwa sana, nilikuwa kuna smells nilikuwa nasikia strange time fulani, nasikia strange smells, lakini baadaye nilikuja nikajua like kuna vitu hawa wasee wanamwaga, like unaendelea kulala tu, like wanakucontrol sasa vile wanataka.
Yeah. Wanataka.
Ndo like unajua mtu akishachukua destiny yako, it's either wakufanya ukuwe chizi kabisa ama uuliwe ukufe, juu ukiendelea kusurvive.
There's one thing you've said, that they even used your family members. Did they take one of your family members to be against you ama?
Yeah. They took one of my family members to be against me, but this one person ni kama aliweka familia mzima kwa hiyo pit. So ni kama nikakuwa familia yote ikakuwa against.
Ah.
Juu okay, kuna yeah.
So they won, wakawin familia yote.
Kuna juu kuna kitu, kuna price iliyasema kuna kitu tutawapea ikikuwa success. Kuna amount fulani ya pesa ilitolewa like ikikuwa success.
Oh.
Buda, vile Jesus alitolewa na that bob na watu mwenye alikuwa anamwamini. So kuna that bob ilikuwa inapeanwa like kwa familia.
Kwa familia sasa. So unfortunate.
Unajua okay, unajua amecheki boys ameenda shule, mziki amefanya. Okay, waliniona ni kama losi pia sasa ni kama maybe ili tupewe hiyo dot. Juu ilikuwa ni okay, kwa mtu ako na mind anaona ni pesa mingi sana, like mingi. So anasema ah, na pesa kama ilimtoa Jesus sasa, like unacheki.
You know, you have been kwa map ya wasanii wa Kisii, and then I know maybe kuna umekuwa ukiperform events, maybe YouTube is giving you something, and I think you used to support your family, and ni kama sasa they were given something bigger than what you used to give them, ama ni?
True. Yeah. According to them waliona ni something bigger. Na waka okay, unaona bro, mimi niko multi talented, niko na gifts mingi, niko na abilities mingi. So vile huyu mtu angechukua hii, kuna watu wengi wangefaidi kutoka kwa vile wameswap. Watu powerful wako na pesa. Ndio waliona okay, mi niko na quality za leadership, najua. Niko naweza prophesy, naweza imba, naweza act, naweza fanya, like naweza fit place yoyote kufanya.
You are multi-talented.
Yeah.
Yeah.
So kuna watu wengi walikuwa like ni timu big ilikuwa like tukipata hii, nyinyi tutawasort, lakini pia sisi tunajua vile kutaenda like okay.
Kutaenda.
Na wao pia unajua walikuwa na information kidogo. Sasa familia maybe ilikuwa na information kidogo, like hawana hawajui like nini inaenda ku happen. Wao kitu wanaangalia ni unacheki. Alafu bro, like pia wao kuwa wanapenda, unacheki after huo boys amechukuliwa, ni kama kuna nimekwambia kuna hizo strange smells nilikuwa nazisikia kwa home sana, like nazisikia sana.
Umesema huyu boys amechukulia boys mgani huyo?
Bro wetu sasa si ameanza kutembea na asi, sasa ndo ametumia kuja ku make sure family iko like okay, well, pia yeye like pia yeye ajue wali kuwa anajua like nini ilifanya.
Oh, your brother now. Eh. Eh. Hakuwa anajua, like yeah, anajua sasa these are your friends, they have become his friends.
Yeah, ehe, yeah. No, okay, ashajua like kitu iko hivi na hivi.
Eh.
Okay, blood is thicker than water.
Eh.
There is no way unaweza like uambiwe like bro wako nini nini tukupee do. Blood is thicker than water. So like kuna venye walimchanganya pia like akafit into hiyo kiatu yao, so wakakuwa wanamcontrol vile wanataka.
Mm.
Na pia yeye sasa akakuja kucontrol familia mzima, lakini mi okay, nimekwambia sasa hii time yote nimeanza kuuliza Mungu ako wapi time napitia hizi vitu zote.
Mm.
Nikaanza kufuatilia nini. So like nilianza tu kuangalia like nilianza kuimagine lineage yangu kwenda nyuma, like kwenda before flashbacks, before wazungu wakuje nini, mababu zetu walikuwa wanafanya nini na hao walikuwa wanateseka hiyo time, walikuwa wana worship aje nini, walikuwa wana nini, vitu zao zina happen.
Mm. Flashbacks.
Na mbona basi hii kitu yenye tunaambiwa ni hivi, mbona inisaidii saa hii?
Mm.
Okay, buda, in short nikaanza kupitia kitu inaitwa spiritual awakening. Hiyo kitu, hiyo pain ikanifanya nika awaken spiritual. Na ukisha awaken spiritually unaanza kuona okay, life is spiritual, kila kitu, hata vile tumepatana hapa leo ilikuwa isha happen maybe jana kwa spirit, like lazima tungepatana.
Mm.
So nikaanza kuona kila kitu vile imekuwa ikihappen, vile kumekuwa, ndo maana like ndo nikajua like nini hawa watu walikuwa akina nani na walifanya aje bro wangu Na bro wangu alifanya aje nini familia mzima.
So bro, all this time your career ya music ilikuwa imestop.
Sasa like imestop kabisa.
Yeah.
Sasa like okay, unajua wameswap sasa ni kama wanaona hiyo kitu inaenda kukaa success. Ndio maana ile time wakatumia bro kuna recorded nimekuwa cheese bro. Okay. Unaona after nime awaken sasa. Nilirudisha like ule mimi ule mwenye nafaa kukua, nilijiona like oh, ndio huyu mimi. Na nikaona like kile kitu imefanywa ni hivi na hivi ndo nisikie huyu mimi. Unacheki? So nikaona like
Yeah, okay, I get it, bro. Because there's a time we used to see kwa mtandao wanasema, oh, sijui umechizi and then oh, hauonekani, like wanakutafuta huonekani hivi, then baadaye wanakuja umepatikana hivi, and then story ya rehab ikaingilia hapo hivyo, and then from there you came back.
Si ndio nimesemaje like okay. Aha.
But when you came back still, we saw recently kuna video umeweka pale.
Bado niliongea ile sauti nilikuwa naongea ile time after.
Yeah. So and again umesema vizuri kwa nini, kwa video yenye uliweka kwa mtandao pale TikTok, umesema your family they want to
Yeah, tena walitaka kufanya ile kitu ya last year, this time round nikarekodi, ndio ile nilipost. Kuambia watu like tena hao watu tena like wametaka kufanya nini?
Kumaliza.
Sasa hiyo okay, unajua ile nilikujiwa usiku kwa nyumba saa 4, nikawekwa Probox, watu sijui, lakini family members wawili wako kwa hiyo gari. Nikafika pale Magena Jamila kwa mafuta, nikaruka kutoka kwa hiyo gari, nikakimbia hadi polisi hapa chini. Ndio nilikuja kuripoti, nikajua like so kumbe pia wao wamekuja sasa wametangulia kuripoti like kuna jamaa, okay, ni jamaa wetu eti amekuwa chizi, ametoroka nini? Eti so unacheki. So mimi nikakuja nikamwambia kitu ina happen ni nini? Askari wakaniambia wende upumzike, kesho mkam. Kesho yake tukakam. Okay, in short tukasolve hiyo kitu ikaisha.
Ikaisha.
After imeisha sasa kuna vitu mingi zili rise like okay, imekuwa ni okay, sasa acha turudi hapo kwa spiritual awakening like ndo tukuje sasa vitu hizi zimekuwa zika happen hapo.
Yeah.
So after nime awaken spiritually bro, like okay, ni kama sasa nilipatana na Mungu like akaniambia wewe ni huyu, hii ndo purpose yako kwa like unacheki. Like nikaona vision, nikaona ni prophecy fulani buda. Hiyo time nikaanza kusoma Bible sana though, okay, nikaanza kusoma Bible sana tu kwanza. Ma Revelation hizo, ma Daniel, Matthew nini, hizo ndo zilikuwa favorite zangu.
Yeah.
Buda sasa naenda kujaribu kuambia, okay, sasa unaona nimeona vision. Sasa unajua hapa sasa hatujaenda rehab, sasa tuko hapo kwenye tunaenda kuingia rehab. Naambia familia like ile second coming na revelation ndo hii ina come, like mimi nimeona vile inakuja like vile ina unfold ndo hii. Wakaanza kushtuka like ah, huyu mtu hadi asomangi Bible sometimes maybe ama akuangi ni mtu wa kanisa, like mbona anaanza kutuambia story na kanisa sana sana. Wakanitake okay. Wakanitake ni kama nime like wao wakanole okay, wakashangaa like how comes na we don't expect him to like sasa wao wakachukua like okay, lakini mi najua okay, kitu kumbuka kitu washafanyiwa na wale wasee hawajijui.
Wakashangaa sasa how comes ameingia kanisani na we don't expect him to. Yeah. Yeah.
Sasa wana ni kama wao ni robots fulani zinakuwa control.
So ameshangaa sasa.
Sasa wameshangaa mbona boys anaongelea story na about the second coming, about kanisa, revelation, na hajakuanga akiongea, amekuwa pass from nowhere.
Aha. Eh. Amekuwa pasi from nowhere. Eh.
Okay, like lakini nimekuambia like mtu ako na Biblia ama unaweza fungua hapo. Okay, sasa hapa niliingia sasa kwa Biblia nikajua nimeanza kucheza character fulani kwa Bible. Soma Mark, Joel 2:28 inasema hivi: hizo siku zikifikaga, vijana wadogo, wazee, wamama na wadada wataanza kuona visions na wataanza kuprophesy when that time is near.
Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Like hiyo verse ndio inasemanga hivyo.
Yeah.
So like in short nilijipata like oh, aha, like kila kitu nilikuwa naona si delusion, si nini, ni time ilikuwa imefika like ningeona vitu kama hizi
This was the time now to show them now like this.
like Lakini sasa alafu sasa vile naendelea kulearn hizo vitu more, napata naendelea kuawaken sana, like naona vitu mingi sana ni kama zina change.
Eh.
Okay, naona ni kama kila kitu nilikuwa najua ilikuwa ni uongo fulani mtu alicreate tu, like haikuanga hivi, kumbe ni hivi. Sasa the more naendelea kuambia, kumbe naambia okay, sasa unajua ni familia ndo niko karibu nao, ndo naambia like iko hivi na hivi na hivi. Ah, wakashangaa like huyu boys anaongea nini? Lakini literally kuna kitu inaitwa hiyo, unaona hiyo kuprophesy na ku time travel ni kama ni kitu same. Mi niliona hiyo kitu vile imekuja kwa happen na hiyo feeling nilipata like hiyo time ikikuja kwa happen.
Uh-huh.
Buda, from nowhere mi nikashtuka like siku fulani sasa nimeambiwa like, okay, tunaenda tao kufanya nini, kuna kitu tunaenda kufanya. So mi nilikuwa na
That's the family now inakwambia.
na watu fulani hivi na kuna polisi fulani wawili. So wakasema ni
Kidogo. Nani hao wanaongea hapo nyuma? Kuna background noise. Ehe, so wamewachukua town sasa.
Tumeenda tao, okay, tumeenda tao polisi, okay. Hiyo time, okay, unaona kufikia hiyo time kuna kitu nilikuwa na feel like aje. Okay. Sasa okay, in short nilianza okay, nilikuwa like nika awaken tu nikajua, mimi ndo ilikuwa second coming, like mimi ndo mtu watu walikuwa wanangojea.
Yeah.
Unacheki? Sasa like nikafeel mimi ndo prophecy, kumbe nilikuwa.
Now you felt now the prophecy in you. Eh.
Sasa ndo nikaanza kuona, kumbe hadi government kumbe ni watu walieko like time huyu msee anatokea, mu make sure ako safe. Unacheki? Sasa mimi nikajua si tuko na polisi, tuko na familia. So kuna kitu fulani big tunaenda kufanya ndio watu sasa waambiwe like huyu ni nani. Buda, nafikishwa tao. Drrr. Mimi sasa nimekaa tu kwa gari niko comfortable, najua tuna sasa mimi
Oh, najiona hapa hivi sasa ni Yesu wa Magena. Kuna Watonga sasa umekuwa Yesu wa Magena.
Okay, sasa okay, unacheki hiyo time yote.
Ehe.
Sikuwa nasema mimi ni Yesu, lakini okay, unajua okay, unacheki religion.
Like ulikuwa unaona tu like ile, yeah.
Religion ilifanya ikabrandi religion, okay, religion ilidefine spirituality ya Africa, ikakuwa into like Muslim sijui nini hizo vitu, na wakatumia Bible kufanya nini, kufanya kila kitu ikuwe line, ndo warani kitu vile wana.
Wanataka.
So like nilijua like okay, like nilikuwa naongea mimi ni Yesu juu kwa watu nilikuwa naongelesha ni Wakristo, ndo like na waweke place wanaelewa like unacheki. Lakini mimi okay, mi naweza sema mimi ni vision mtu aliona anga like, kuna mtu ataitokea time fulani ako hivi na hivi, unacheki. Na sasa hii ndo mtu kila religion, okay, Waislamu wanasema sijui nani Muhammad, sijui Wakristo nani, like hizi religion zote na hata mababu waliona kuna time itafika msee fulani atokee ako hivi na ako like ako na powers fulani nini hivi. Si hiyo time mi na feel sasa ndo huo msee like ndo mimi lakini sasa mi nasema juu mi ni Wakristo, niko mi ni Jesus.
Ni wewe sasa. So gari ndio hiyo mnaenda.
Gari ndio hiyo tunaenda hivi nini.
Huh?
Nikashtukia tunafunguliwa tunaingia compound fulani imejengwa fit like ni private residence ya msee.
Yeah. Kwa jua sasa hapa nimepewa compound yangu.
Nikasema sasa nimekuja kwa gavana, tumekuja kwa gavana sasa maybe ni buda. Sasa mi nafika kumbe nimeingia, kumbe mi niko sure like niko na askari, niko na daktari fulani, so like iko kila kitu iko right vile inafaa kukua.
Eh. Juu wewe uko sure uko na family, you have the police. Yeah.
Juu nilikuwa najua kile kitu inachezwa chini.
Ya maji.
Juu ilikuwa like ni kitu like watu wanakuja kuambiwa, si kitu ingeenda unacheki.
Yeah.
Nikasema kila kitu iko fine. Buda, kuingia tunapata ni rehab, tunaingia. Rehab kuingia pale, nikaulizwa maswali nini nini, nikajibu nini. Nikajibu like kila watu tulikuwa nao, lakini watu wawili niliambia polisi msiniache karibu sana na hao watu. Mimi na feel na nyinyi ndo niko safe na nyinyi. Hao watu wote na feel tu like kuna vile siko safe. Na polisi hawakuniachanga like wakakuanga tu karibu na mimi. Na polisi ndo ni trust sasa kuliko hao watu wote family nini. Sasa nikakuwa nasikiza kitu polisi anaongea lakini sisikizi familia. So polisi kuna polisi fulani akaniambia sasa ingia pale ndani kwa hiyo nyumba sasa hiyo mansion fulani like ingia ndani kuna usalimia wasee fulani wako hapo ndani. Kumbe ni hao wasee wako rehab naenda kusalimia. Vile nimeingia kusalimia, na feel mbona nimeletwa place na feel like nimeisha sasa nguvu kabisa. Nikaanza kufeel nimechoka, nimeisha nini. Kwenda kutoka nje nikapata ile gari ishatoka, familia wametoka, polisi wametoka, wameenda.
Gate imefungwa.
Gate imefungwa, hakuna kutoka. Ukijaribu kutoka unapigwa vibaya. Okay, niliruka hiyo gate nikarudishwa, nikapigwa vibaya.
Nani anakupiga?
Sasa okay, hapa ndani hasa.
Kuna watu wako wanapeana discipline hapa ndani.
Okay, buda, okay, unacheki ile kitu the whole thing. The whole thing. Hii kitu kuna kitu inafightiwa iko ndani yangu mtu fulani achukue. So alibribe enough kila section kufanya like ni feel niko wrong. Like waniambie like uko wrong. Lakini na mimi nilikuwa na feel niko right. So ase
Like hata wewe ulikuwa unajua like I'm not the person who is supposed to be in a rehab because niko kwa normal senses zangu.
yeah. Ehe. Na nikajua like okay, mimi nilikuwa najua like mimi si ule Superboy mwenye alikuwa anaimba like ule. Mimi ni huyu sasa mwenye ni mimi nilikuja like kwa sababu kuimba ilikuwa one of the things nilikuja kufanya. Sasa mimi buda, in short, hawa sasa wakanipiga ndo ni spirit yangu like feel like sasa spirit yangu ikuwe broken down ni feel niko wrong. Nianze kufuata kitu wananiambia.
Nikakuwa pale rehab. Buda, rehab nikakuwa pastor, like niko tu na Biblia na Quran. Unajua pale wako na Quran na Biblia. Nasoma zote, nakwambia ina resonate na kile, oh, like ni kama nasoma najisoma. Nikisoma Quran nasikia ni mimi najisoma. Nikisoma Biblia nasikia ni mimi najisoma.
Unajiona hapo mahali.
Hadi naambia wase, buda, hii kitu iko. Kuna kitu inakuja iko hivi na hivi. Hawa wase sasa, okay, tumeanza kuadapt na hawa wase.
Sasa imebidi so assimilate.
Nimeageza kitu nimesema God is will.
Yeah.
Nikasema like let thy will be done. Nikasema iko pale Gesonso, ni ya Ram Treatment Center Gesonso pale.
Area ilikuwa wapi within Kisii?
Na iko karibu na polisi tu bado nini. Lakini kuna, okay, in short nikakuwa nimeanza kuzoea, okay, nasomea wase Bible.
Sasa umepata ma friends pale, unaanza kuadapt.
Lakini na feel I'm in the wrong place. Na feel
Na time uliingia rehab. You know there are people maybe unapata kwa rehab, maybe who are about to graduate.
Sasa wao ndo niliona real Jesus, like mbona naletwa kwa machizi na mimi si chizi, like unaona tu kabisa wase like hadi hawaresonate na kitu naambia, like unacheki ni watu wanaboeka ukiwasomea Biblia, wanaboeka ukiwaambia about hiyo story. Nikasema mbona kwani nimeletwa wapi? Nikajua tu like kuna mtu anataka nikue vile yeye anataka.
Anataka.
Lakini bado hii story vile yote nawaambia hivi, hii story na yangu na ule demo anaitwa Star Chepet ni kitu same. Mimi ni vile like hainge happen kwa sababu mimi nilikuwa like ni kitu ilikuwa okay. Mimi ni prophecy ilikuwa it mean real life. Mimi ni Ark of Covenant ilikuwa it mean real life.
Hapa kwa rehab, did you find people who know you because you are a Kisii star, like ulipata mafans?
Aha. Yeah. Sasa wana okay, buda, mbona umekuja kufanya nini hapa? Sasa si hata hawa watu wenye wananipiga wanajua like huyu ni Superboy nini.
Yeah.
So wanashangaa like sasa wao wananiambia buda, acha tukutengeneze uende urudi kama uko fit. Na mimi na feel niko fit. Lakini kuna msee alikuwa hapo ndani yenye okay, alikuwa Mjaluo. Yeah, okay, nilisikia ni chizi amekaa hapo sijui tears.
8 years.
Okay, unaweza mcheki tu like huyo msee yeye out of nowhere alikuwa ananiita apostle na yeye ndio tulikuwa tunaelewana na yeye peke yake.
Yeah.
Spirit yangu ilikuwa ina resonate na yeye. Angepiga wasee wengine, mimi nikikuja kumuita anatulia.
Anatulia.
Mimi ndo msee okay, angetoka room yake akujange kwa room yangu akuje kupiga na mimi story. Hata kama okay, mimi namshika design fulani lakini na feel tu ako na ile peace like huyu msee ninaweza mwambia kitu na feel kumwambia. Lakini wasee wengine
Wala uko na resonate na yeye.
hakuwa na resonate na wao.
Yeah.
Nikakaa pale buda. Okay, in short, hiyo kitu yote vile nimepelekwa pale ilikuwa ni dark, something darker than whatever mnaweza fikiria ni real.
Kuliko ile life yenye sasa ulikuwa hapa nje.
Okay, kuliko ile like sasa si drugs sasa eti ni drugs zimepelekwa like kijana aenda kuchange, hapana. Ilikuwa kitu fulani dark like wa make sure kabisa.
Okay, before uende rehab, you used to take drugs, eh? Ulikuwa unapiga weed vizuri, kama ni pombe unachafua.
Ehe.
And time ulifika rehab, eh? You want to see now the time now you came out.
Okay, sasa
What was that life now after? Juu sasa umesema huko umepata life ilikuwa sasa the darkest life huko, si ndio?
nimeona vitu. Ehe.
Yet for these people took you there, partly walikuwa wanajua sasa wameenda kufanya nini?
Walikuwa mission yao walikuwa wanajua like ishakuwa like ishakuwa.
Wao wanajua ni nini, si ndio? Maybe the police na wale wenye walienda pale ukapata, wao walikuwa wanajua umeletwa hapa usaidike ufanye nini?
Okay, unacheki polisi. Ndio maana tuwezi like polisi haiwezi kuambia mbona ako hapo.
Yeah.
Hawezi kuambia, lakini wewe utafikiria ni venye umemlipa, lakini kuna kitu anajua like niko hapa kwa sababu fulani. Na hata kuambia ni kwa nini. Unacheki? So after nimetoka like okay, nimekaa 2 months sasa. Like hawa wasee wamenifeed, like unaambiwa vitu mingi nini nini nini. Like mi na feel tu like wananichukua like wanataka nikuwe mtu fulani mwenye si mimi. Ndio maana after nimetoka bro nilifeel like ni body tu nimebeba tu mwili yenye hata niko empty. Hadi na feel kabisa like huyu si mimi kabisa.
You felt like they wasted your time.
Yeah, nilifeel wame waste time yangu. Alafu nilisikia vibaya juu pale ndani singeota jua. Na mimi jua ndo ilikuwa like inanifanya na feel niko energized.
So you are denied not access to sunlight.
Yeah. Ehe, sikuwa naota jua. Sikuwa naota jua. Mimi peke yangu mimi, wengine walikuwa wanatokanga. Lakini mimi sikuwa iotanga jua.
Na reason wanakuambia ni gani?
Eti nataka kutoroka juu niliruka gate hiyo time. Lakini haikuwa eti nilikuwa nataka kutoroka.
So from that time there's no time you set yourself nje ya nyumba for 2 months.
Sikujiseti nje ya nyumba for 2 months.
Chakula unaletewa kwa room.
Nakula tu bed, nakula bed, nakula bed, hivyo. 2 months.
Sorry, na tutoke rehab. Umekuja sasa.
Ehe, tumetoka rehab na feel niko empty. Sasa nimekuja niko empty.
So najaribu tu kuadapt zile vitu wao wasee wamekuwa wakiniambia, like we like na feel kabisa huyu si mimi, lakini wanani challenge like ni hivi unafaa, like wananiambia ni hivi unafaa kukua, lakini deep down na feel ni hivi nafaa kukua. Na kitu ingine nilikuwa nasema, wasee mbona wananiambia ni hivi, time ya Bible nawaambia ni hivi wanakataa, lakini wao wanataka kuniambia general life ni hivi, unacheki. Alafu sasa nikitoka, mi nikasema hapana, Biblia iliandikwa like Biblia, okay, Biblia iko hapo kuguide mtu tu like hapa a connect like a feel like ame connect na Mungu kabisa. Ndio maana like mtu mwingine hawezi kuambia about God ndio upate Mungu. Ni hati yako na Biblia ndio zitakuongoza. Buda, mimi nikarudi kwa Bible, bado naomba tu na like God, kama ile kitu ulinionyesha ilikuwa real, kama ilikuwa ni purpose yako, na kama ilikuwa purpose yako mimi kwenda rehab, na kama ile ni kitu niliona future, acha ihappen vile mapenzi yako ina. Mimi nikaendelea ku
So ita imetoka rehab umekuja nyumbani. Do you find any changes pale nyumbani?
si ndio changes sasa.
Like sasa vitu uliacha nyumbani ulizipata?
Okay, unacheki sasa ile time unajua walikuwa na act kama like, okay, hadi tulikuwa tunafika mahali wanataka kunifight nini, lakini after nimekam wali act kama friends, lakini like wanajaribu tu kunifunika, kunipea sweet like ni mtoto atulie sasa asipige kelele nini, lakini kitu iko ndani yangu inaniambia usitulie. Okay, alafu sasa nilianza kupata messages through my phone, prophetic messages kutoka YouTube, TikTok. Naomba, alafu na like nafungua verse hivi Bible inaniongelesha ile kitu nimeona kwa simu, like unacheki. Nikasema mimi niko right bana. Mimi vile okay, vile mliniambia hizo vitu, acha tu ikue, lakini acha niendelee kufuata tu kitu iko ndani yangu. So nikarudi tu. Sasa hapa nimeanza kuona religion ni fake, nikaanza kuona kitu inakuwa misused kwa religion ni Bible. Unacheki? Bible inatumika lakini kitu iko kwa religion ni kitu different, kwa sababu nilifeel kabisa like hapana. Mi nikaendelea sasa nikarudi sasa nikasema acha nifuate kitu mababu walikuwa wanafanyanga, like unacheki. Okay, kufikia hapo mimi, okay, mi deep down na feel kuna prophecy, like mi na feel ile time yenye ilikuwa prophecy like second coming inatimia, na hiyo time ni saa hii, like unacheki. Sasa hiyo nimetoka rehab mwezi wa 7 last year. Sasa nimechapa hiyo mwezi wa 8, bado napata the same same messages, hadi napata prophetic message vile nimeenda rehab, like vile ulipelekwa rehab wewe nini, like yani hao watu nini, like unacheki, like napata like kila kitu naambia vile nimepita iko hivi na vile kunaenda kukua, napata messages. Na Bible bado inaniconfirm hapana. Nikasema kukua okay, in short nikaanza kuconnect na watu wenye wameanza kufeel kuna kitu fulani inakam kwa dunia yenye ilikuwa ni prophecy kutoka sasa ikakuwa si okay. Sasa hii watu wa Kisii hadi wengi hawashikanishi hiyo kitu sasa naongea, unacheki. Ikafikanga mwezi wa 10, buda, nikaanza kufeel ile energy tena. Kumbuka hapo si smoke, sichukui drugs juu sasa nikataka kusema like haya basi acha nione ni drugs ama ni sichukui drugs, lakini the same same vision ikakam na message inapata inaniambia ile time ni saa hii, na kitu unaenda kufanya, like purpose umepewa ni purpose yenye hata iko beyond your imagination, like huwezi imagine hivyo, lakini umeshaonyeshwa ni gani juu nilifeel. Na kuna mtu unaweza mwambia haizi comprehend, atakuita chi.
Chizi.
Mi nikasema basi Bible si inaniconfirmia, naomba nasikia vizuri ni hivyo. Nikasema acha nifuate tu. Ikafika mi nikaanza kupost tu sasa, na post tu, na post vitu, na post vitu. Tumevuka mwaka mpya sasa 2025. Mi nikaanza kufeel hiyo kitu ni kama sasa inaanza kukua clear, ni kama nafunguliwa hiyo picha inakuwa clear kabisa, like hiyo time ni saa hii, hiyo time ni saa hii. Nikaanza kufanya videos. Okay, before nianze kufanya videos, nimekuambia TikTok, YouTube, naona ma confirmations mingi, prophetic messages mingi. Sasa ikafika nimeanza kupata watu fulani kutoka Mount Kenya wanaongea the same thing. Si kwanga najua kama wanaongea, lakini nikapata, buda, pia nyinyi mnaongea. Hiyo kitu ikanijaza, nikasema nimepata mtu ana understand, like ana understand kitu tunajaribu kuongea. Nikawachia wasee, nikasikiza, nikasema si ndo kitu nilikuwa na feel, si ndo kitu niliona. Nikasema kama wasee wanajua hii kitu, sasa mimi like acha tu nikanyage, sitaki ule mtu wa okay mwenye hayuko ready kusikia, it's up to him or her. So mimi naendelea kupata messages bado tu, nasoma Bible, Bible inaniconfirmia kila kitu. Kwanza Revelation, Revelation na hii Daniel zinaniconfirmia vitu, zinaniconfirmia vitu. Nikasema hapana, religion ili misuse Bible. Bible iko right, Quran iko right, lakini hawa watu walitumia hii kama chombo cha kuosha masses. Walichukua kama ni kitu iko na ukweli, na ukweli unajua huwezi fichika for hata ichukue how long. So walichukua ukweli, Bible ni ukweli, wakaichukua wakaibrand na illusions na delusions. Sasa hizo zenye wanafikiria naongea ni delusion, sasa wao wakazibrand na delusions zao. Okay, na vile tunaongea sasa bro, nataka niwaambie tu like Bible ni spiritual, ni kitu, ni timeline ilikuwa ifike ianze ku happen in real life. Hizi stories zote hazikuwa happen. Hii ni vision mtu aliona, like aliprophesy, alikuwa guided na Holy Spirit. Akaona like time fulani kutakuwa hivi, dunia itakuwa hivi, like vitu zitakuwa hivi. Kuna mtu atakuja na kitu Ark of Covenant. Ark of Covenant si sanduku ya gold imefichwa mahali, imefichwa vitu fulani ndani. Ark of Covenant ilikuwa ni mtu soul yenye inge awaken ijue like ah, sisi ni hao, na iambie watu wengine ukweli ni hivi.
So after sasa hii vile umevuka sasa mwaka mpya, hizi vitu zinakuja kuja hivyo, si ndio?
Aha, Sasa tumevuka mwaka mpya.
And then before there ulitoka rehab ukakuja. Did you find anything strange like when you are away imefanyika nyumbani?
Hakuna kitu strange ili happen. Okay, unacheki huyu boys wetu sasa, unajua huyu boys alimove sasa kwenda tao. Hiyo time nimepelekwa rehab, alimove kwenda tao, akaenda kuishi tao. After nimekuja home nikapata ako home tu like, kwani nikashangaa kwani kulienda vipi tena nini? Lakini mimi nikatulia. Lakini naona tu vitu kuna vitu na observe mingi tu naona like in short nilikuwa nabambwa kwa macho kuonyeshwa like kuko hivi, lakini si hiyo. Nakumbuka hapo nishaamka kabisa, like nishajua si drugs, si illusion, si hallucination. Ni kitu like ilikuwa ifanyike na ni kitu nilikuwa nifanye. So hata mtu angeniambia hapana, mimi like nikapata message nikaambiwa simama mbele ya kamera uanze kurekodi kitu na hiyo kitu na feel, uanze kurekodi usukumie nini watu wa watch. Sasa na nimefeel hiyo kitu kabisa imekuwa intense. Alafu okay, mimi nilianza kufuata sasa. Okay, ilifika time ni kama naongelesha moon, ni kama moon na feel energy fulani na connect nayo, alafu ni kama kuna language tuna communicate nayo lakini si understand moon. Alafu hiyo time pia kuna nyota fulani ilikuwa big hapa juu. Kuna nyota fulani, okay, religion waliita Star of Jacob, ilikuwa hapo kwa sky tu, like time hiyo nyota ingetokeanga ndo mjue like hiyo time ishafika na huyo msee ashatokea. Na si msee angetokea juu ya mawingu, ni msee tu alikuwa like alikuwa amongst you, ni yeye angia like ingefika tu time muone like ni yeye, like akuwe like ni mtu mlikuwa mnamjua, like mnamuona like ah, mbona anakuwa different, like mna feel tu kabisa kuna kitu msana buda.
Ndio huyu.
Nikaona hiyo nyota. So okay, sasa hiyo nyota ndo ilikuwa inanipea kula confirmation tu like nyota big sana, nadhani mmeicheki, nadhani sasa ndo inapotea potea kwenda huko. Ikakuwa hapo, okay, ilikaa hapo kutoka nimetoka rehab, like iko hapo tu juu, Star of Jacob vile hao Kristo wanaita. So ikakuwa ni confirmation like ah, ni hivi bana mimi sasa like okay, lakini message napata ni kitu unaenda kufanya, unaweza ambia mtu baada ya kuita wazimu, wewe ifanye.
By the way, religion yako ni gani? Like your denomination, you are a Christian, but which denomination?
Mimi sina religion, mimi siko really Christian, mi ni spiritual person.
We are neither Christian.
Mimi na believe in Mungu mwenye alifanya kila kitu ina exist. Si believe in any story like vile mtu anakuambia eti ni hivi nini. Na believe mtu alikuwa na alifanya hizi miwa zina exist, mtu alipea watu technology like unajua
So to you maybe a Bible is a book just yenye unasoma upate maarifa fulani. Same to the Quran is the same.
ehe, ehe, upate maarifa ndo ujue like kumbe like, okay, like umuvu like ujue kuna
To understand some phenomena on earth.
ehe.
And then bro, there's one thing ningependa pia kuuliza mwaso kwa career yako. Na after ulitoka rehab, have you umefanya kitu yote kimuziki?
Okay, so unajua nilishaona purpose like okay, unacheki hii kitu naongea na kitu naendelea kuongea ndo ilikuwa main kabisa, like muziki ilikuwa part time. Sasa hii ndo kitu main, hivyo sijaanza kufanya muziki of course, lakini ndo main na lazima like lazima ingechukua time yangu mingi na energy, ndo maana sija focus kwa music sana. So like nimefocus tu kuambia watu ile time ni hii. Na mtu alikuwa anajua okay, According, unajua Bible, okay, vile nimekuambia ni kitabu inakufanya ukuje kuunderstand time fulani, like after umekuwa na Holy Spirit na umekuwa
Something imefanyika, then Bible inakusaidia to make you like understand what this thing means.
kuconfirm. Ehe, sasa nikasema hakuna kitu umesema. Like kuna kitu nilikuwa nasema, please.
Yeah, kuna kitu ulikuwa unasema like sasa Biblia inakusaidia.
Like umeuliza kuconfirm.
Okay, nimekuuliza kitu na muziki, like muziki wako sasa of late.
Nikakwambia purpose mimi ni unacheki.
Yeah.
So bro, okay, mi nikasoma mi revelation yote iko kwa like inaweza kuambia kila line kila nini. Na Daniel hiyo kitu ya Nebuchadnezzar, hiyo statue nini, like ninajua kuinterpret na nikajua kujua like time fulani ndo itakuwa hiyo kitu ina happen. Unacheki?
Yeah. So bro, tukimalizia hapa nje, maybe there are people used to support you. What message can you give them?
What message I can give them? Okay.
Are you promising, like, are you coming back to
It's not like it's not about me coming back. I've been always here.
yeah, you've been there. Like sasa kimuziki, yeah.
I've been always here. It is them to lazima wasikize mimi huyo mpya.
Yeah,
Sitarudi mimi ule wa muziki kama hawajanisikiza huyu. So na mimi kuna mtu atanisikiza huyu mwenye naongea na asikize muziki yangu ajue boys kuna a connect.
I connect.
So mimi sitaki mtu ana connect na muziki peke yake. Nataka mtu ana connect na hii kitu naongea juu tuko ile time na
Sasa kwa sababu we ni msanii bro, si ndio? There's something you have here that you want people waisikilize. Si ndio waisikize?
Najua mahali unaelekea eti nitoe song. Si si hapo nitoe song kujua hiyo kitu ndio hiyo unajua.
Ah, sijaelekea hapo. Like unajua there has been yeah.
Si ndio nakwambia like bro, hii ni kitu ko beyond. Unajua music okay, entertainment okay, kila kitu ina exist. Ni kitu inakuwa controlled na ni kitu ni vitu mna like si vile inafaa. Okay, wewe unajua like Antichrist ni mtu fulani atakuja akuforce eti uwekwe mark fulani hapo. Antichrist ni system yenye imekuanga like tuliletewa na wazungu. Hiyo ndo the real Antichrist. Hiyo system yenye like lazima ungekuwa na ID, lazima ukuwe na ndio like ukuwe tracked down time mtu anataka kujua ni hiyo ndio Antichrist. Usingoje Antichrist mwenye ako na mapembe na mtu amewekwa manini hapa juu hata tokea. Na usingoje Jesus mzungu mwenye amevaa mapawa na nguo za white kutoka juu ya mawingu. Utangoja. Jesus yako duniani anaongea, spirit ishasikia, mwenye ako na masikio ameconnect. Lakini kwa sababu unajua Bible imeandika pale aje, hakuwa na respectiwa kwao na
The king has never been respected in your home place.
na
Hata tukirudi nyuma kimuziki, when you are doing your music, you can find maybe kuna event iko somewhere in town, unaitwa pale do unapewa vizuri, si ndio?
home like watu wa do, lakini home buda anapigwa kama
Lakini event iko hapa Magena, wanasema wewe ni wa nyumbani, pita hapo nyuma pewa soda ukienda hivi nyumbani.
buda anakanya. So unacheki bro, like okay, mi na believe hadi okay, muziki unaona sa, okay, saa hii so like okay, nimekuwa daraja ya watu wengi, naweza sema daraja ya watu wengi ya naenda kukua daraja ya watu wengi, unacheki, naenda kupiga muziki yenye sasa inaenda, kuna mtu atasikiza afikiri delusions, I don't care.
And then bro, you have a message that you needed to go the people, si ndio?
Okay,
Ni nini unataka usaidiwe ili message ifikie watu?
Hakuna kitu nafaa kusaidiwa. Watu wanafaa kujisaidia kufikiria huyu msee anaongea nini. Na nikwambie kitu, government inajua kitu naongea saa hii. Unajua hivyo? Juu government ni image ya kitu naongea. Na wanajua, ndio maana like National Intelligence Services saa hii wako like wako mahali wanafaa kukua kufanya kazi wanafaa kukua. Lakini si kila mtu ataambiwa like ni juu buda, hii ni kitu imepangwa like ni grand, ni kitu big. Unacheki ni kitu kubwa sana.
Okay, you have a message hiyo unataka ifikie watu, si ndio? And which are these platforms zenye utatumia kupeana hii message ndio watu wakuelewe kabisa, wajue ni nini?
Aha. Mimi YouTube yangu nishafanya videos more than 50, 100 videos about the same in one month.
Yeah.
So utaingia pale usicheki Superboy Junior, niko na hizo like ziko hapo hizo messages zote. Utaicheki TikTok yangu iko nazo nini. Na pia utaangalia pia platform. Okay, kuna watu wengine usifikirie ni mimi peke yangu naongea hii kitu. Kuna watu wanaongea like kuna mtu alikuwa akuja. Okay, in short, Sasa acha ni narrow hii kitu, like huyu mwenye atasikia hiyo kitu ni nini. Unaona watu wa Central wanaongea, kuna the King Abinga anatokea Kenya mwenye anaenda kusave dunia mzima. Jesus Christ, Yesu mwenye alikuwa like ndo ana return kuambia binadamu ni hivi. Unacheki? Huyo mtu ndo huyo anaongea, lakini sasa mwenye ata connect, spirit itajua like unajua, okay, wazungu wanasema seeing is believing, but first hiyo kitu ni other way round, you believe first then you see. So kama una believe, you will see whatever I'm speaking right now.
Yeah.
Just believe.
Yeah. Sasa pale ukiingia kwa comment section more so when you see mafans wako, even other people who knows you wenye wamekujua before, ukiona pale comments more so on TikTok, like the latest videos you did, people are like, ah, huyu hiyo.
Si ni ile sasa, si nimekuambia nini? Si nimekuambia watu wali, okay, unaona hii position niko nao. Kuna mtu alitaka kukua in position niko nao saa hii. So na hao watu ndo hao walikuwa na record video wakasema amekuwa chizi, like wa brand masses, like huyu msee kitu atawi kuja kuongea mjue ni chizi anaongea. Juu ni ukweli naongea yenye imekuwa ikifunikwa na uongo. Unacheki?
Yeah.
Lakini wameshtuka like saa hii isha like bro, okay, hata wewe saa hii unajua like kitu naongea ni kuna kitu naongea yenye kitu iko ndani yako ina confirm, lakini hauna words za kusema, like unacheki? Like isha happen, like hiyo ukweli haiwezi fichika anymore, isha happen. So believing is seeing, it's not seeing believing. If you believing whatever I'm doing, you have felt it, now wait and see. Like lakini serikali, okay, bado kitu naambia wasi usichukulie mtu, okay, kiongozi yote ako kwa kiti, like you umchukulie hivi hivi, as long as ile time yake haijaisha. Unacheki? Huyo msee hayuko hapo by accident, by all means. Hadi ule mtureti wa Kenya Road, unajua ule ni face wa government pale chini, usimchukulie like hivi. Wote sahii wako very active na wanajua ni nini ina happen, lakini wanatoa like wanacheza design fulani, like lazima wacheze vile wameambiwa wacheze. Unacheki? So wewe ukituzi kiongozi like unafikiria nini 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 nini. Sawa, unacheki?
Okay bro, tukimalizia. So tangu utoke rehab ama hata before, weed uliachana, pombe you've never
Hapo, okay.
ma
Okay bro, nataka nikuulize swali simple tu.
yeah.
Okay. Swali ilikuwa pale Eden of Eden, nani alidanganya Adam na Eve kule tunda kwa Bible?
They say is the snake ambaye ni serpent alicome in the form of a snake.
Serpent. After wamefukuzwa, serpent ilifukuzwa kutoka Eden.
Hakuna mahali tumeona hiyo.
Haionekani, lakini ilibaki pale. Wao wakaenda kutese.
Teseka.
Saa hii, okay. Saa hii umeona KMTC, World Health Organization, kwa hiyo page yao ni nini iko kwa snake kwa logo?
Snake, yeah, kwa logo.
Na hii 2025 ilikuwa the year of the snake. Na snake sasa in the real sense, unaona God is so loving, angewasameanga juu ya kukula tunda, angewafukuza. Ule ni shetani anajaribu kupiga kelele apate validation hapo. God like nani alicreate snake in short?
God.
Satani, unajua Satani hana anything ya, like hana uwezo wa kucreate anything, unacheki? So na kitu najaribu kuimba ni, yani najaribu kusema ni hiyo serpent ilibaki garden of binadamu, ni yeye hakuenda kuamka ajue like ni nini inaendelea. Kama snake ingekuwa mbaya, haingekuwa kwa hizo ma vitu zina, okay, mtu anakuwa mgonjwa anakimbia kutibiwa na
Okay, also to cut you short. Najua kwa Biblia wanasema the snakes, ndio? But there are people, I don't know, we call it exegesis ama nini. People like you can give a different version of understanding of the verse. Eh? So I think it's something exegesis, something of that kind.
Okay, okay, unacheki vile,
Like you give a different, a wrong interpretation ama a different interpretation, eh?
lakini Holy Spirit, real Holy Spirit ina understand kila line ya Bible.
Exactly. Sasa unasema the snake. To our viewers,
Ni God. Hiyo ndo okay, ni symbolism ya God, like, ni symbolism.
that is
Like haikuwa really, okay, hii kitu yote ni kitu haikuwa happen. Hii ni kitu ilikuja, unajua snake ni wanasema ni wise sana, si ndio?
As wise as a serpent. Si ndio hivyo? Na like ndo unge understanding Biblia na uunderstand like ukue connected na Holy Spirit, u understand God, lazima like ungekuwa wise. Lazima ungekuwa wise. Unacheki?
So ndio wanasema hivi, hiyo nyoka wanasema ilikuwa kwa nini Garden of Eden.
Ehe.
Sasa they say is the current nyoka that men are walking with. Ndio ili okay, the understanding yenye unajua there are different interpretations.
No. Yeah. I get you, but kitu bado nakwambia ni Bible ni kitu haiko way happen juu hakuna binadamu alijua vile existence ili come into coexist.
Yeah, si hiyo
Bible, okay, Bible ni mtu aliongozwa na Holy Spirit na vision, lakini akaleta opinion yake pia vile alifeel venye hii kitu ingekuwa. Lakini ilikuwa ifike time fulani Bible ijilete ni real life. Ndio maana kuna revelation inajireveal, Bible inajireveal. Ndio maana kuna kitu ilikuwa inaitwa Ark of Covenant, kitu ilikuwa imefungwa, lakini mtu mmoja angeifungua yenye ilikuwa na siri zote zenye zilikuwa zimefichwa. Na hii ndio naongea hapa. Na hawa ndo watu wenye wanasikia nikiongea kitu. Okay, kila kitu imekuwa ikikuwa run under the carpet na watu fulani greed. Ndio maana unasikia kama una connection ni nini hiyo kitambo. Juu hawa wasee walikuwa wameweka like kila mahali wameweka gate. Uwezi, lazima uwa worship, like lazima msee fulani like akuvalidate ndo ukuwe vile una.
vile unatakiwa. So I think kwa sababu ya wakati, as we wind up, which is that parting shot to your fans outside there?
Bado my fans, okay. Bado my fans kitu nasema ni ingie ulise ni hii message naongea. Achana na muziki wangu kwanza. Achana na muziki wangu. Ingia pale muwatch kitu naongelelea about New Earth, Golden Age, Revelation, Second Coming. Juu tuko kwa hiyo time. Msifikirie ati ni miaka fulani mingi zilikuwa zinakam. Hapana. So like hiyo tu like muziki yangu achana tu nao kwanza. Muziki nitawaletea hadi mtasikia vizuri vile nimetulia for sometime.
Yeah.
Mtasikia fine.
Ah. Thank you so much, bro.
Welcome man.
Thank you for your time.
Ehe.
Meshukuru sana.
Karibu sana.
At least mafans hapa nje wameweza kuunderstand na kujua ni nini inaendelea kwa maisha yako, na wameweza kujua the new version of you.
Yeah, true.
Na at least unajua kuna watu wanasema pale, oh, sijui ni bangi nini.
Yeah.
Sasa mmeelewa maisha ya msanii wetu Superboy Junior na mmejua nini inaendelea kwa maisha yake, na amewaambia the new version ya maisha yake ni nini. Yet kindly take your time to listen from him, mjue nini anawaambia na muelewe, mka understand, because we are moving. This is a world that is moving, hatusimami pale.
Yeah.
Yeah.
So bro, okay. Bado kitu nilikuwa nasema ni, okay, unajua world ina move. Sijui mbona mtu ajiulizangi like technology ina evolve, inakuwa like ina advance, lakini mwili wa binadamu like umewekwa tu like ni ule ule ule, unacheki. Mind ina evolve, lakini na binadamu alikuwa evolve akuje kukua. Okay, we are all gods, ndio maana tuko temples. Juu Mungu ako ndani ya kila mmoja wetu, unacheki. Ilikuwa ifike time fulani, na hii ni time ni sahi, u awaken like ukuwe your highest self. U realize, kumbe nilikuwa mimi, like uchukue power yako back, like ujue like mimi ndo huyu, unacheki. Alafu kitu ingine nilikuwa nataka kuambia sasa ni gani? Buda, hii story unajua tunaweza ipiga usiku mzima, ni vile najaribu kuikata, eh?
Tunaweza piga hadi siku ingine. I think sasa kwa sababu ya wakati.
Time nini?
Yeah.
Umepata glimpse nini?
So tunamshukuru sana ndugu yetu Superboy Junior kwa kupata wakati wa kujumuika na sisi hapa kwenye studio yetu ya Senator Studios. And remember that we coming live from our studios, and then we just request you tafadhali kindly subscribe to our YouTube channels, go to our social media platforms. On TikTok, we found at Senator Studios. And then when you come on Facebook, utanipata pale Dominic Onderi. We have a studio page there. You can also like and subscribe. Kindly, let us keep on, keep on, keep on and following and doing everything. Na mkumbuke kuwa show ya leo imeletwa courtesy of the biggest boutique in Magena, Mama Tosha Shop. Tunashukuru, the hood is here. Thank you so much. So kama unataka vitu za shule, mattresses, nini, nguo, nini, viatu, Vitu za nyumba, mattresses, sufuria, nini and everything. Find your way to Mama Tosha shop in Magena na utapata kila kitu pale. Thank you so much. See you next time.
Alafu wasee, kitu nataka niwaambie ya mwisho ni ile Wakenya, kila Mkenya na kila mtu ako kwa planet, Mungu ashasikia maombi na vilio yenyu, ashafanya. Nyinyi ngojea muone, like msilie nini nini, like hiyo kabisa.
Wasianze eti Kasongo nini.
Msiblame Kasongo. Nyinyi tulia, like nyinyi observe Kasongo, hata yeye ako down ya Mungu.
Eh? Ako
Mungu ndo sasa ndo commander in chief wa Kasongo. So like na Kasongo akisikiliza Mungu mambo yake na vile ishanyoka, ndo maana nimewaambia usitukane kiongozi kwa sababu imenyoka kutoka huko juu hadi chini.
Nanyoka.
Wewe usilie, we give time.
Thank you. Yeah. See you next time. Goodbye.